Hayawi hayawi sasa yamekwisha kuwa ni ile mara baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali juu ya kurejea kwa mchezaji ambaye alishawahi kucheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuuzwa ndani ya klabu ya RS Berkane kule Morocco. Sasa rasmi hivi sasa ni mchezaji huru tena ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine, nahisi kila mmoja, kila Mtanzania, kila shabiki, kila mwanachama anafahamu ni nani huyu ambaye tunamzungumzia kwa sasa, lakini nikujuze kwamba Clatous Chota Chama rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kurasa zao mbalimbali za kimitandao ya kijamii wamekwisha kumtangaza kurejea kwa mchezaji huyu, huku pia wakithibitisha ujio wake katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii imekuwa mara baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali kuhusu kurejea kwa mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi sasa imekuwa rasmi na sasa wamekwisha kumweka rasmi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kuweza kusubiri kumwona katika ulingo hivi punde na kuweza kumtazamia ni kipi ambacho ataweza kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kusaidia yale yote ambayo anapaswa kuyafanya. Ni nani hamjui Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kila mmoja anafahamu na kujua ukubwa na utukufu wa mchezaji huyu na kile ambacho amejaliwa katika miguu yake katika kulisakata kabumbu. Kwa hiyo hivi sasa Simba Sport Club katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii ikianzia Facebook, Instagram, Twitter na app yao ya Simba wameweza kutangaza rasmi ujio wa Clatous Chota Chama na kuweka rasmi official kwamba ni mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Balani zito, balani hili hapa kuhusiana na kuingia kwa mchezaji huyu. Ni yapi yanatarajiwa kujiri na ni yapi ambayo yatafanywa dhidi ya kuweza kupanga kikosi vizuri? Hapa tutamwachia Pablo Franco Martin kuweza kusababisha yale yote ambayo yanahitajika kusababika na kufanyika ndani ya klabu hiyo. Wale ambao walikuwa wakisema kwamba Clatous Chota Chama atajiunga na klabu ya Yanga, sasa sura zao ziko chini. Lakini wale ambao walikuwa wakisema Clatous Chota Chama atajiunga na Simba Sport Club na kurejea pale katika ufalme aliokuwa nao, shangwe na vigelegele kwao. Tuseme welcome back Clatous Chota Chama katika ubora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Washabiki, mashabiki, wachezaji, viongozi na watu mbalimbali wanatazamia kuona ukubwa wako na utukufu wako ambao walikuwa wakiusikia na kuutazamia kwa muda mrefu. Una yapi ya kuwafanya mashabiki kuweza kutambua na kuweza kukufuatilia na kuweza kuitambua thamani yako ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Muda ni wa kwako na wasani wa kwako kuweza kuwajuza Watanzania kile ambacho umeweza kujaliwa. Lakini Simba wao kama Simba, hii sio tetesi tena, ni rasmi, wamekwisha kuweka kwamba huyu ni mchezaji huru ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naweza kupitia maoni kwa haraka haraka kwa wale ambao tayari wamekwisha kucomment na kueleza hisia zao kuhusiana na kurejea kwa Clatous Chota Chama. Ni wengi sana wamekwisha kukomenti na wengine wakisema baba karejea Simba, mambo ni moto, huu mwezi wa mateso kwa Yanga, haki vile Chama yupo ndani ya Simba. Walio wengi wamekuwa wakiendelea kushukuru na kumpongeza Clatous Chota Chama kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba katika ukurasa wao wa Instagram wameweza kumposti akiwa tayari na jezi yake ya Simba, lakini pia wakiandika kwa herufi kubwa welcome back, welcome home Clatous Chota Chama. Hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nikisubiri kwa siku ya leo kuweza kukujuza leo yote ambayo amejiri. Na wewe ambaye ni shabiki na mtazamaji wa chaneli yetu, hakikisha unatuandikia maoni yako kuhusu kurejea kwa mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Ana kipi cha kukifanya kuweza kujivunia na kuweza kuwafanya wengine wajihisi huru katika klabu hiyo?